Wakati mwingine tunapopitia kwenye mapito huwa tunawaza kwa namna ya kuweza kujikwamua. Wakati mwingine maneno yanatupa nguvu ya kusonga mbele. Ndiyo, sikiliza mtumishi wa Mungu nikueleze. Maneno unaposemwa maneno mengi yakawa mabaya, hayamaanishi maneno yanapokusemwa yanakuharibia huduma. Maneno mengine yanaposemwa yanatangaza matendo makuu ya Mungu na miujiza na ishara na maajabu unazozifanya, kwamba anaye Mungu anayemwabudu, anaye Mungu anayemtumikia. Ndiyo, sema na Mungu, acha waseme, acha wale unaopita nao waseme, acha ukipita wakuseme. Pengine kuna mtu anasema kwamba fulani akipita anajidai, pengine wanaangalia unavyotembea, pengine wanaangalia unaposimama, pengine wanaangalia namna viwango vyako vya kiroho vinavyoinuka. Sikiliza mtumishi wa Mungu aliye hai, naomba nikwambie, acha waseme. Yesu, Biblia inasema kabla hajazaliwa walianza kujua habari zake za kuzaliwa, huyu ni nani na atakuwaje. Na alipozaliwa anasema wale mamajusi wakaitafuta nyota yake ili waichukue, lakini hakuweza kupanga. Haikuishia hapo, vilikaliwa vikao mbalimbali kwa ajili ya kumuua. Mambo mengi alifanya, lakini ilifanya pamoja na hayo wamtangaze zaidi, akuwe na wafuasi wengi. Kwa hiyo alisemwa, hata wewe utasemwa. Sikiliza, acha waseme na kuambia, acha wakwambie, acha wakutangaze, lakini pamoja na kukusema wewe ni mbaya, ndio habari zako za kimungu zinavuma, utukufu wa Bwana unajiinua juu yako. Acha waseme, acha waseme. Mimi wakati nataka nikutie moyo, kuna wakati mwingine mimi nilisema, nilikuwa ombaomba, nilienda kuombaomba mitaani, watu wakasema sina Mungu. Kumbe wakati huo Mungu anaandaa muujiza wangu, anaandaa kuinuliwa kwangu, anaandaa habari zangu nzuri, anaandaa utukufu wa Bwana uinuliwe juu yangu. Na kusihi mbele za Mungu, usimame kwenye viwango vya kiroho, tembea na Mungu, tembea na Bwana, acha wakutangaze, acha wakuseme. Bwana atakuinua, Bwana atakutukuza na viwango vikubwa vitainuliwa ndani yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki katika mambo yote unayoyapitia na kutakia baraka njema. Usijione kuwa umetengwa, usijione kuwa umekataliwa unaposemwa. Songa mbele, waambie sema, maana ndio hao ndio vipaza sauti. Wakati mwingine anasema ili wakupaze sauti, watangaze, njoo muone fulani yuko hivi, njoo muone fulani aishi hivi, njoo muone mabadiliko yake. Hapo ndipo muujiza wako unaenda kutokea. Baraka za Bwana ziwe juu yako, uache kukasirika adui anaokusema, wapende ili uweze kuona muujiza wa Bwana. Amen.